Tulikuwa na changamoto kwa upande ya Hurara ambaye kuna kijana aliuawa, kijana ambaye anachunga ng'ombe na ng'ombe kuibwa. Kijana anaitwa Abdullahi Kasim, kijana umri wa miaka 16 ambaye anachunga ng'ombe, lakini tumeweza kung'ang'ana mpaka tumepata hiyo ng'ombe. Na pia tunafuata wale walioua hiyo kijana. Nafikiri kama watu wawili already wameshikwa na wanasaidia polisi na uchunguzi kuhusiana na hiyo jambo imefanyika. Tungeomba wananchi ya hapo already DC, ACC huko na kina OCPD wameweza kuongea na hao waweke amani, na wananchi wameomba wale walihusika kwa hiyo mambo wakamatwe. So watupatie muda tufanye uchunguzi tuweze kukamata hasa ile vijana walihusika kwa hiyo mambo ambayo yalifanyika. Ni iko pale naitwa Hurara huko kwa boda pale naitwa Tulu. Iko karibu na boda yetu na Kilifi. Ng'ombe ilikuwa inapatikana ikielekea upande wa Magarini, na tunafuatilia, uchunguzi umeanza. Maafisa wa DCI pia walikuwa huko tuweze kukamata hasa wale walihusika kwa kifo hiyo kijana. So tungehimiza watu wetu wakae na amani, wasilete, wajue ya kwamba polisi wanafuatilia hiyo mambo na tuweze kukamata na pia kuhakikishia kwamba ile ng'ombe 60 ambayo zimeibwa zote zimepatikana. Na hii ilikuwa ni kwamba mwenye ng'ombe hakuona ng'ombe ikirudishwa, alienda kuripoti kwa polisi. Baada hiyo sasa kufuatiliwa, ndio maiti ya kijana ikapatikana na ng'ombe pia tumeweza kuzipata. Lakini wale walihusika kwa hiyo kisa mbaya tutaweza kuwakamata. So ile mambo ya kusema ati kuna kijana amechinjwa sijui nini, hapana. Kijana alipigwa kitu na kwa kichwa. Kuna hiyo ruma ya kwamba ati kijana alichinjwa vibaya sijui nini, najua hiyo ni kuleta kuamsha damu ya watu, hiyo hatutaki. Kijana alipigwa na kitu kama rungu kwa kichwa, a blunt object. Hatujakuwa na wizi ya ng'ombe, ile imefanyika leo ni hiyo, nafikiri ndio hiyo ya kwanza kwa muda mrefu. Zamani hatujakuwa, pengine watu wakosane farmers na herders, pengine ng'ombe ya mtu iende kule shamba ya mtu. Lakini mambo ya kuiba ng'ombe leo tumeshangaa hiyo kisa imetokea, lakini tunafuatilia.